Niambie.
Safi.
Ai bwana, umenenepa kweli rafiki yangu.
Maisha ndugu yangu. Maisha.
Naona sasa hivi mambo yako si mabaya sana.
Ndugu yangu kama unavyoona ndugu yangu. Sasa hivi nimeamua kujiajiri mwenyewe. Vipi ndugu yangu?
Fresh, niambie.
Safi.
Ai bwana, umenenepa kweli rafiki yangu.
Maisha ndugu yangu. Maisha.
Naona sasa hivi mambo yako si mabaya sana.
Ndugu yangu kama unavyoona ndugu yangu. Sasa hivi nimeamua kujiajiri mwenyewe.
Ah, unafanya kazi gani?
Sasa hivi naamua kusambaza mikate na pikipiki yangu ile pale.
Ah, hongera. Hongera. Mimi bwana, tangu tumalize O level pale.
Da.
Mungu ajalia nikaingia advance mwaka mmoja form 5. Ila nikashindwa vizuri sana, nikaenda kujiunga hapo St. John.
St. John University.
Eh.
Chuo, madrasa au?
Ah, chuo.
Chuo university.
Eh.
Ndio.
Basi naomba itakuwa sio mbaya sana kanigia namba zako tuwasiliane maana
Namba yangu inaanza na ngapi? 07 12 43 01.
Eh. Ah.
No.
Ngapi?
47 01 43.
Eh. Basi sawa, hamna tabu. Siku Mungu akipenda tutakuja tutatembeleana, tutajuana vizuri. Wewe unaishi wapi sasa hivi?
Nashukuru. Niishi hapa Kigogo, anaita Makuti hapa chini.
Ah.
Haina tatizo. Jitahidi uwe kama Magufuli, unasikia? Uchungue majipu. Haya sawa.
Sema shida yako.
Kwa kuwa umekataa kukaa, itabidi nikwambie hivi hivi, unasimama.
Okay, ningependa uongee mapema kwa sababu sasa hivi nikicheki muda umeenda sana, kuna mambo mengi ya kufanya.
Sawa. Unajua nikwambie kitu? Kuna vitu ambavyo unapaswa wewe uvijue. Na vitu wenyewe ni viwili, lakini mimi nitaelezea kimoja. Sawa. Unajua katika kupita pita kwangu kote, hakuna kitu ambacho nimekiona kinang'ara zaidi ya kitu kimoja. Na hata njiwa huwa wanazaliwa wawili tu. Na huwa wanaruka wawili na wanaenda wanakula wawili, na hata mahusiano yanakuwa ni wawili tu. Akifa yule mmoja, yule mmoja awe na maisha mazuri. Kwamba yani katika kupita pita kwangu hapa kote sijaona bado, ila niliyomwona ni mmoja tu. Na huwa kuna kanuni yangu moja nasemaga, siamini kile ninachoambiwa, naamini kile ambacho ninachokiona na kukisikia.
Niambie.
Unajua nakupenda.
What?
Nakupenda.
Eh?
Natamani sana kuwa na wewe. Hata hivi leo kesho.
Yaani huo ndo upumbavu ulionitia hapa. Kunipotezea muda wangu bure ndio hicho ambacho ulikuwa unakuja kuniambia. Kuja kuniambia mimi unanipenda. Ufanani kuwa na mimi.
Jackson. Niambie. Baba, utakuja uumie bure. Hapo nini sasa unafanya? Nishakwambia acha mwanangu. Kwanza swaga huna. Yaani tatizo unachokupoza wewe swaga huna. Yaani swaga ndio kinachokuumiza wewe baba.
Kwa hiyo wewe umekuja hapa unaona kama mimi nilikuwa labda ule demu namshobokea sana, au umenikuta mimi namshobokea yule demu, au unaona vipi labda?
Ah, sawa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika dunia kuna starehe hizi, kuna usingizi na pombe. Hivi ndio starehe ambazo zimebakia duniani. Wewe unawaza wasichana wanakusaidia nini?
Hivyo umetumwa?
Ah, mimi nimekuona toka kule.
Wewe umetumwa na kuuliza?
Mimi sijatumwa.
Kwa hiyo hicho ambacho kimetokea hapo, kwa hiyo unakifurahia na ndio maana unakuja unacheka cheka tu ovyo, si ndio? Lakini sio kwamba.
Mkuu vipi?
Hali.
Da, afadhali hata nilivyokukuta. Mbona unapendeza sana?
Kawaida tu.
Okay, sawa, afadhali hata nilivyokukuta. Maana nilikuwa nahitaji kukuambia kitu kimoja. Unajua mkuu, ni muda mwingi sasa hivi unapita.
Alafu tunahitajika kuifanya ile kazi. Hapo hatujapata mwongozo mpaka sasa hivi.
Usijali kuhusu hilo Irene. Mimi nafikiri muda ukifika nitawaambia nini cha kufanya.
Okay, sawa, lakini kumbuka muda unazidi kwenda, alafu tunahitajika tukamilishe mambo yetu.
Najua hilo Irene, ila huwa natumia akili nyingi sana kukamilisha haya.
Okay, sawa, ila kaa ukitambua kwamba tunahitajika kufaidika. Okay.
Usijali kuhusu hilo. Haya.
Poa, ulikuwa unaenda?
Ah, nilikuwa naelekea hivi. Vipi?
Shwari, umependeza.
Wow, asante. Nao pia umpendeza.
Mimi?
Yeah.
Asante.
Niambie.
Poa. Baadaye ukitoka unaenda wapi?
Sijajua vizuri ratiba yangu ila nahisi kwamba nitakuwa hostel tu. Sasa sijajua ulikuwa una shida gani labda.
Nilikuwa nakuomba ukitoka basi na maongezi na wewe naweza kukuona.
Okay, basi hamna noma, nitakucheki.
Sawa, asante.
Poa, baadaye.
Tunaweza tukaongozana? Maana mimi naenda hivi.
Ah, naona elekea huko. Poa, asante.
Hata kimoja kilichopigwa leo. Sasa mimi naona kama ananizingua nini? Mimi niko na stress zangu za pombe kichwani.
Sasa siri yako wewe mwanangu hujamuelewa. Mimi yani yajengia huko wala haijatokea huko. Hata yani hata sijui.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kija kuwa kesho ni mimi sijamuona, lakini kuna vitu nilikuona navyo wewe. Nilikuona mwanangu na material ya business idea. Mimi lazima mwanangu nikapige pige kidogo.
Afu umenikumbusha vitu vizuri kweli mwanangu. Yale kuna mshikaji mmoja hivi nilimpa sema nini? Nitamcheke mimi, nitamshtua atanipa yale madudu.
Sikizeni niwaambie kitu. Najua yani yote mliongea. Sijaelewa hata hili hata moja. Yaani sijaelewa hata moja, yani naona tu yani mnaongea vitu ambavyo havieleweki kabisa. Sema hivi, sema nini? Unajua mimi tangia niachane na ule demu mwanangu. Mimi sijawahi kupata demu mwingine yani. Yaani kila demu unaofukuzia, kila demu unaofukuzia. Mimi ni wa kutolewa tu nje, yani mimi sijui na mikosi. Sijui na nini, yani sielewelewi kabisa kitu ninacho. Yani sielewi kabisa mikosi hiyo imetoka wapi au nini, yani sielewi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Utapoteza na utapotea katika masomo. Hebu kuwa na akili. Si umeelewa? Ni heri na mimi ninayependa pombe kuliko unapenda mademu, utapotea. Kwa sababu sasa hivi umekuwa hausomi wewe. Umekuwa ni mtu wa vululu vululu. Hivi unamuelewaje mshikaji?
Huyu jamaa analeta itikadi zake za mapenzi. Mimi mwenzake sifagilii kabisa. Sifagilii kabisa mapenzi yako. Umesikia mwanangu? Mimi huyu mwana huyu mimi ndo namuelewa.
Acha ujinga.
Hakuna mwanamke bila mwanaume na hakuna mwanaume bila mwanamke wa puuzi nyewe. Mkae tena mkielewa kabisa, nawaambieni hicho kitu.
Sikiza na kitu kimoja. Naona nyinyi mzungumza mimi vitu hapo. Yaani mimi mara mimi niweke headphone zangu niende kwenye muziki kuliko kumsikiza mshikaji anazungumzia mademu hapo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja usiweke kwanza. Sikilizeni waambieni. Baridi fresh. Ila kwamba kuna kitu kimoja nataka kwamba nyinyi mnasema kwamba wewe unasema hauna demu na ni pombe, si ndio? Kweli wewe hauna demu kabisa?
Nimeshakwambia demu sina. Alafu hapa nilipo sina tena. Hichi katika kikapu weka hapo ni mimi najikata zangu. Yaani baada ya kuongea vitu vya maana mzungumzie mademu.
Utajikataa vipi basi kajikawasha.
Ili vipi? Ili viache liende, kwani akienda kwani anasaidia nini?
Sema nini na wewe mwanangu, mimi bado unanizingua masuala mademu, mimi ndo naona kama utazidi kuniletea hapa. Kuona mimi hapa cha muhimu hapa kujikata. Sikuelewi kabisa.
Jikatae basi. Jikatae basi.
Hapo sikiliza.
Nenda huko bana nao.
Ule
Kaka, kama nilivyokuambia huyu hapa ni rafiki yangu ambaye tuna stay sehemu moja pale tukiwepo maeneo ya chuo na nini. Unaona? Na huyu pia ni rafiki yetu Ayman Kitoroli. Hawa ndo mara nyingi na kampani yangu.
Nashukuru kufahamu bwana Kitoroli.
Yeah. Ndio hivyo kaka, kwa hiyo nilipenda tu kwamba tuje sehemu hiyo hapo wafahamu, maana unajua kuna emergency matatizo yanatokea hapa na pale.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona mara nyingi na kampani nao Unaelewa hiyo?
Safi sana. Mimi nimependa sana ushirikiano wenu kwa sababu ushirikiano katika elimu unaleta hata ushirikiano kwenye kazi.
Ni kweli.
Sababu mnapoanza vizuri kwenye elimu na imani kwamba hata mbele ya safari mtapata kazi nzuri.
Yeah, ni kweli kaka.
Ehe, nimependa hiyo.
Mimi kama kwa upande wangu nashukuru sana kufahamiana.
Vizuri sana. Ndio.
Najua ya maisha naye tukiwa kule chuo tuko pamoja hapo mpaka juu tutafahamiana inakuwa sio vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu nashukuru sana kwa kufahamu na ni faraja kwangu mimi sababu ni ndugu yangu. Tushakuwa ndugu sasa.
Bana, mimi kuna kitu kimoja nakikumbuka. Hichi ndo sometimes bana huwaga nacheka sana nikikumbuka. Mbeo bwana mambo yake shule kama ulivyonihadisia kipindi hicho. Basi vituko vituko ovyo ovyo, mwangalia anachokifanya sasa hivi.
Kweli. Kwa sababu nilikuwa darasani hamna kitu ninachokielewa. Baoni ninaona maruerue tu ndugu yangu. Kweli, lakini nimefurahi kwa sababu huyu rafiki yangu darasani alikuwa ni mtu wa kwanza. Mimi sijawahi kushika hata siku moja nafasi ya 99. Mimi kila siku nacheza na 100 tu, katika watoto 100 mimi ndo nashika nafasi ya 100. Lakini ndugu yangu huyu mimi nashukuru sana, alikuwa bega bega na bega na mimi. Bega.
Kwa hiyo kwa sababu ulifeli basi ukaamua usijishughulishe na kitu chochote au unajishughulisha na nini kwa sasa?
Hamna. Sikuweza kujiachia. Nimetulia nikafikiria nikaamua nitengeneze business zangu mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi na supply mikate madukani.
Safi sana. Safi sana. Nimependa hiyo.
Ndio shughuli ambayo inaniweka hapa mjini sasa hivi.
Safi sana. Mnatakiwa mjipange hivyo hivyo vizuri kabisa yani. Yaani inapendeza.
Kay.
Habari yako?
Shwari, mambo.
Safi, niambie.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Leta michakato.
Fresh. Unajua nimetoka huko nikawa nimekuona.
Oh. Ya, kweli nilikuwa niko darasani nakula pindi pale nikaona kila naona iko sawa kama bora nichomoke kidogo. Niambie.
Mimi bwana nilikuwa na shida moja. Please. Sijui utanifikiriaje lakini.
Ya, kufikiria wewe. Kufikiria mtu unajua sometimes unakuta na depend na kitu ambacho mtu anakutenda. So sijui unakuniambia nini. Tell me, my best friend. Be free.
Okay, poa.
Okay.
Mimi nilikuwa nataka unisaidie kimoja, kitu kimoja tu. Unamjua nani? Lamso?
Ramsa 14.
Yeah.
Brother Man. Hiyo sio kumjua mshikaji wangu kabisa.
Bwana please. Mimi Lamso nampenda.
Unapenda Ramsa. Kwa sasa labda mimi nataka nikusaidie nini labda?
Sasa mtoto wa mjini hapo unashindwa nini? Kaniunganishie, mimi nampenda ndio.
Nataka nikutongozea. Yaani nikuapproachie.
Nampenda sana.
Du. Najua sawa huo mtihani kwa kweli. Ila nitajaribu. Sawa. Nitajaribu kuongea naye kwa sababu sitaweza kumjua Rama leo katika muda gani. Lakini
No, please nisaidie mimi nakuomba. Nisaidie mimi tu. Please.
Okay, nitatry. Sijajua kwa sababu mtu nitampata katika gani. Nitajaribu, acha nifanye hivyo kwa sababu sipendi
Ilo neno toa. Sema nitafanya.
Okay. Nitafanya. Yeah, of course. Special. Mimi nilikuwa naelekea kantini sasa hivi kwenda kupata lunch. Sasa basi kantini kupata lunch. Nakupa ofa. So unaona umetoka bado umeona mimi bado?
Yeah, wewe nilikuwa mbali ujue.
Ah, basi twende ukapata.
Ah, poa.
Usijali. Umesema Ram. Mimi sitaongea naye.
Pai inanifanya mimi kaa kuwa na simanzi fulani hivi. Nimeamua niende zangu hostel.
Ni kweli, lakini unajua Lamso, mimi kuna kitu kinanichanganya sana kichwani mwangu. Kila siku najiuliza juu ya swala hili. Unajua juzi tulikuwa na msichana mmoja Eliza pale pale. Tulikaa naye tukaongea naye sana, ila kuna kitu ambacho kama vimejificha ficha hivi. Sasa naomba unieleze kinagaubaga kabisa ili na mimi nielewe.
Nilijua tu kabisa utaniuliza.
Sema tu nilihitaji kukwambia lakini sema zile movement za hapa na pale zikawa zimesababisha. Sema wala mimi sipo naye kivyovyote, umeona? Naona tu mimi ndo nakwambia sasa. Ananifuatafuata na nini, mara nyingi anataka hivi company zile na nini. Lakini kiukweli kwamba hamna kitu chochote.
Bwana ndugu yangu tusifichane. Mimi naomba unieleze kila kitu maana wewe ushaanza kuzunguka utazunguka. Lakini mimi nikielewa najua kwamba kitu gani hiki kinachoendelea. Unanificha mimi ndugu yangu.
Tom, wewe kwambie kitu rafiki yangu. Yaani katika watu nayotegemea hapa chuo kampani yao, wewe ni mmoja wapo. Alafu mimi nikufiche vipi wewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani bana. Si unaona? Kwa hiyo ndio hivyo tu bana.
Haya basi haina tabu. So wewe ndio next hostel eh?
Yeah. Kama vipi basi sijui utanibukia sijui vipi. Wewe mwenyewe utaangalia ratiba zako.
Ah sawa basi mimi naenda kumcheck na nilipa jam nani Jackson yuko pale naenda kuongea naye then. Baadaye nitakucheki.
Poa basi.
Wewe kidogo tu unakuja unajua kama mpaka unahema kama hivyo. Wewe walianza huyo.
Shwari vipi?
Poa.
Ah. Yaani wewe tatizo lake afanye mazoezi. So, wewe ukimbie kidogo hapo tu unaema kama hivyo.
Mlikuwa mbali sana.
Tatizo lako nini? Mazoezi. Mazoezi nayo sometimes yana umuhimu.
Mlikuwa mnaenda?
Sisi tunaelekea zetu hivyo. Si unajua mida yetu hii hapa. Vipi?
Okay. Naomba basi niwasindikize kama mtojali lakini.
Poa. Wewe tu si unajua company sometimes zinakuwa zinatia hamasa fulani.
Tuenzetu.
Yeah. Au vipi?
Au kuna somebody eh?
Unajua.
Au sio nakwambia, unajua hawa tatizo lao wanajifungia ndani, ndani na wao, ndani na wao. Tokeni nje siku moja mbadilishe mazingira.
Poa,
Sawa.
Ujumbe huu nilioleta naomba ufikishe kwa kaka yako, afuate vile anavyopaswa kufanya. Endapo asipotekeleza yatamkuta makubwa zaidi.
Dada.
Unajua kutoka muda na discuss hili swali, kusema kweli mimi limenishinda. Hebu sasa shindana na mimi. Swali gani? Si hapa. Hivi unajua rafiki yangu una masiara sana. Hivi swali kama hilo utakushindaje mtu kama wewe? Si ndio maana nikakupa unisaidie jamani. Limenishinda ndio, nisaidie. Unajua umekuwa mzembe sana sasa hivi. Usomi. Swali kama hilo haliwezi kukushinda wewe. Wewe unaweza kila kitu katika maisha yako. Okay. Kwanza. Hebu funga daftari. Tuache na topic ya kusoma, tuongee topic nyingine. Ina maana sikilizeni. Ili swali langu nilouliza halina umuhimu, si ndio? Ila na mimi sinataka nilete topic mpya.
Topic mpya ni topic ya mapenzi.
Sikia. Hivi mnajua mapenzi yapo? Alafu mapenzi yanaharibu sana. Alafu yakishaharibu tu unaanguka. Yaani unaanguka kabisa. Kwa mapenzi mimi ni kitu ambacho mimi sikiamini. Ila mimi nina swali. Hivi rafiki yetu wewe, mbona unapenda sana kumfuatilia Lamso? Ni kipi hasa ambacho unakihitaji kwa Lamso?
Yaani unajua nilikuwa nagonga huko huko kwa Lamso.
Kumbe nao unawaza eh?
Sio unawaza. Umeona? Mimi swali lako hilo nalijua. Ila topic hii tukishaimaliza nakupa jibu.
Ina maana mmekatiza mada zenu hizo ili kuja kunidiscuss mimi, si ndio?
Tupo kwenye topic. Hivi unajua nini maana ya kumzungumzia mtu? Kumzungumzia mtu ni pale anapokuwa hayupo. Upo tunakuuliza hapa hapa tunaanzaje kukuzungumzia?
Okay, poa, poa, poa. Lamso nina shida naye mimi binafsi.
Hey, kumbe nao una shida.
Ningetaka mjue, ningekuwa nishawaambia kitambo sana.
Tuambie sasa hivi shida gani, tunataka kujua. Ujue sisi ndio marafiki zako na wewe ndio rafiki yetu, tunapaswa kujua.
Kwa hiyo kama marafiki zangu kila kitu mnahitaji kujua, si ndio?
Sikiza, wewe ni rafiki yetu. Sisi ni rafiki zako. Tunapaswa kujua. Hebu tuambie ni kipi ambacho wewe unakihitaji. Kwa nini utufiche sisi?
Kwa hiyo vitu vyangu vya sikiliza, sikiliza naombeni ukweli, sawa?
Wanahitaji nini zaidi ya mapenzi? Tusikize nini?
Msinione nimekalia kimya mnafikiri kwamba sina cha kuwajibu, si ndio? Hivi mnavyoniona hapa nimekaa, mnaniona sina sehemu nyingine za kukaa mpaka hapa, si ndio?
Hatuna maana hiyo, lakini tunakuuliza kwa sababu unamtaka Lamso na unatafuta njia ya kuwa naye.
Naona nyie hamnijui. Sikilizeni. Sipendi upuzi wenu. Sipendi maswali yenu ya kipumbavu. Sitaki.
Unataka nini?
Hapa tena.
Kwa hiyo
Haya mama Lama.
Hivi mama ameondoka saa ngapi?
Hapana, sijajua. Ameondoka ila mapema sana. Alafu bora umeongea hivyo kwa sababu ameacha ujumbe wako hapo.
Amesemaje?
Kasema hajapenda rafiki yako Lamso alivyofanya.
Lakini sister wewe unaelewa masuala ya chuo, unakuwa busy. Na maana ule muda wa kutoka kwenda kwa mtu mwingine ama kutembelea na hivi, so unakuwa nadra sana, ndio maana mnakuwa nafasi anakosa hata kuja huko.
Biza amekuwa waziri mkuu.
Kwa maana unataka kuniambia waziri mkuu ndio busy peke yake?
Eh, maki ana majukumu muda wote, ndio mtendaji mkuu wa nchi.
Sister wewe hapana bana. Ila mimi nina mpango wa kwenda huko, maana kuna material hapa. Kwa namkopia maana aliniahidi, lakini nitaenda nitamjuza. Nitafikishia hizo taarifa zake, usijali.
Haya, mwambie ache mapozi.
Kwa mna kama tupiga majungu wanafunzi wa chuo leo uko busy, amna bana, kawaida.
Hawako busy wana mapozi.
Haya sawa. Ila unapenda sana kumchokozaga Lamso, sijui kwa nini.
Unajua?
Unakumbuka siku ile pale ulipoanza kukorofishana naye?
Hapana, unanisingizia kwa kweli.
Haya bana, ila baadaye mimi naomba lunch bana, fanya mpango hata wa lunch. Mimi niko ndani hivi.
Kwa hiyo huwezi kupika?
Tena mimi nipike mimi tena wewe upo?
Si una mikono miwili jamani, tu ndio unajua.
Sio mmoja nipike wewe upo, mimi napikaje sasa?
Kwa hiyo mimi natumia petroli.
Lakini wewe ndio mwanamke. Pika bana, baadaye nitakufanyia surprise.
Mwanamke anapika imeandikwa wapi?
Una chat tu. Baadaye nitakufanyia surprise. Fanya mpango wa lunch. Baadaye nitakufanyia surprise nzuri kabisa mwenyewe utafurahia.
Unajua kelele tu.
Oh, Ramso. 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 Leo matatizo leo. Vipi? Uko poa?
Poa vipi?
Fresh. Lamso, naomba nikwambie kitu ndugu yangu.
Unajua wewe ni rafiki yangu tena wa karibu sana. Na isitoshe unapaswa kuniweka wazi kwa kila kitu ambacho ulichopatwa. Maisha ni safari. Na kuna vikwazo, kuna matatizo, hakuna binadamu ambaye anayekosa matatizo. Kila binadamu anapata shida na matatizo pia. Sasa sioni haja ya kunificha na kutoniweka wazi kwa matatizo yako.
Unajua Tom, mimi nakubali kabisa wewe ni rafiki yangu sana wa karibu. Tunaishi wote hapa. Kampani yangu kubwa chuo. Hapa mazingira yote ni wewe. Lakini kuna issue moja mimi inanichanganya sana. Unajua bana kaka yangu. La, anyway, tuachane na hayo vipi?
Lamso, kwa maana hutaki endelea basi kuniambia ili pale na mimi nikaelewa.
Sikia nikwambie, ikifika muda mimi nitakueleza. Usijali. Sawa. Ulipotoka poa?
Poa, fresh. Ila Nimechukua material.
Umechukua material?
Kuna notes za business hizi hapa hizi. Nimezipata. Watu ulisema ona.
Yeah.
Chukua na new counter uzinaniliu zikopi kabisa ama.
Okay. Pen unayo?
Peni hapa. Angalia kwenye counter.
Oh.
Umepata? Hizo hapo. Business finance emergency. Emergency.
Sema nini sio kwa haraka zaidi. Nikwambia kitu. Tuachane nayo sasa hivi tukafanya mpango wa lunch kwanza afu tukirudi itakuwa vizuri au sio?
Napendaga kula wewe.
Poa, cha msingi fanye hivyo. Yeah.
Fine.
Ah, kula ni lazima kwa maisha ya mwanadamu, si unaelewa?
Maisha yake. Basi poa, ila unasimamia show. Nisamini tu.
Mdogo wangu, usiogope. Naomba umfikishie ujumbe ndugu yetu. Mwambie afuate kile ambacho nahitaji afanye, na asipotekeleza yatamkuta makubwa.
Unajua kwa nini mimi napendaga kuja kustay maeneo haya huku?
Ila sijajua.
Sababu ya upepo. Yaani nikiona upepo mimi mwenzako basi nasikia raha kweli yani.
Yaani kiukweli mimi hamna sehemu ambayo mimi inanifurahisha kama huko. Hapa chuoni kote eneo hili limekaa vizuri sana.
Yaani wewe,
Limetulia, afu kuna upepo mzuri.
yaani hasa siku za weekend ukinitafuta kokote ukinikosa njoo huku lazima nikute.
Kwa hiyo ndo mambo yako hayo. Ndio unapokuja kuspend.
Na tangia nilipopagundua hapa mimi niko happy kinyama.
Haya. Najua kutafuta mwenzangu. Unajua kuna swali ambalo limetoka asubuhi, yaani mimi nimeshindwa kulielewa, nimefanya mpaka limenichanganya akili. Yaani nimeshindwa, ni ligumu. Unalikumbuka? Kuna swali fulani hivi mwalimu katoa asubuhi darasani.
Habari yenu?
Wapi man fresh na kwaje mwanangu?
Shwari.
Huru.
Fresh. Kwa inakuwaje? Kumbe umetulia kipande hii hapa. Okay, poa. Vipi sasa kuhusu ile issue? Si nimekuambia pale.
Japo nimeshakwambia na nakwambia tena, ukitaka tuishi kwa amani hapa chuoni, naomba uishi kama wenzako wanavyoishi. Mbona mimi naishi na wenzako vizuri? Roy huyo hapa nimekaa naye nimetulia na tunaishi vizuri.
Lakini Roy hata umetulia naye hapa, Roy ni rafiki yako. Roy hajakuonyesha hisia zozote, lakini mimi nimekuonyesha hisia za kimapenzi kwako wewe. Lakini kwa nini labda hutaki kunielewa ninachokizungumza? Lakini
Naomba tuishi kwa amani. Usitake kuniharibia maisha, usitake kuniharibia siku na wala usitake kuniharibia muda.
kikweli sina nia kabisa kuharibu maisha yako. Yaani sina nia kabisa kuharibu maisha yako, ila nina nia ya kuishi na wewe. Ndio maana nikakwambia mambo hayo.
Nachokihitaji ufanye ili tuishi kwa amani hapa chuoni. Ishi kama wenzako. Ishi, mbona naishi na Roy vizuri? Mbona hatujai kugombana?
Unajua kuhusu swala la kuishi na Roy vizuri, yaani mimi nimekueleza hisia zangu, lakini kwa nini usipokee hisia zangu na mimi ujue na kitu gani ninacho moyoni mwangu?
Ushanipotezea muda. Tena unaniharibia siku. Sina hata hamu ya kukaa hapa tena.
Kwa hiyo mimi ndo nimekufukuza sasa.
Okay. Kwa hiyo Roy.
Tuonana baadaye.
Poa vipi mwanangu?
Ah, fresh tu mwanangu.
Shwari.
Level kabisa.
Niambie sasa.
Ah, naona mwanangu umekuja kunifukuzia ndege wangu.
Nimekufukuzia ndege wako wapi bwana wewe? Nenda nao ndo wale wale.
Habari ya saizi? Kijana, habari ya saizi?
Ah, salama mzee Shamu.
Marahaba. Inaonekana una mawazo mengi sana ndugu yangu.
Hapana mzee, niko fresh kabisa, sina tatizo lolote.
Nimekusalimia, nimepita. Nimerudi nimekusalimia tena hujanijibu. Inaonekana kuna jambo ambalo linakupa shida, linakusumbua.
Sina mzee wangu. Kweli kabisa, sina kitu chochote.
Katika hali ya kawaida ni rahisi kumgundua mtu ambaye kuna jambo linamsumbua. Unaonaje ukanieleza afu tukashauriana au tukasaidiana kulitatua, kupeana ushauri? Unaweza kusogea hapa tukaongea kidogo?
Ndio.
Karibu. Karibu. Naomba nieleze ndugu yangu. Ni jambo gani ambalo linakupa shida?
Acha nimuwaze mzee. Wenyewe wanasema ukificha sana matatizo mwisho yanakuja kukuumbua. Mzee, mimi na matatizo makubwa sana.
Ndio.
Sana. Unajua mzee, kuna familia zinaishi kwa raha sana. Lakini kuna familia zingine tunaishi kwa tabu. Wenyewe wanasema ukificha sana matatizo mwisho yanakuja kukuumbua. Mzee, mimi na matatizo makubwa sana.
Ndio.
Sana. Unajua mzee, kuna familia zinaishi kwa raha sana. Lakini kuna familia zingine tunaishi kwa tabu. Hasa mimi nahisi naishi kwa shida sana. Kwa sababu na mambo mengi ambayo yananichanganya, yananiumiza kichwa.
Ndio.
Na sijui jawabu lake nitalipata vipi. Kwa sababu nasema hivi mzee wangu, tulikuwa na kaka yetu, kwa sasa ametangulia mbele za haki.
Ndio.
Yeye ndiye amekuwa tatizo. Muda wote tunapoteza furaha ya familia ndani. Huwa mara nyingi anatutokea. Haijalishi mchana, usiku, yeye muda wote anatutokea. Kwa hilo swala hili huwa linaninyima raha, linanikosesha amani. Ndio maana nahisi kama sio mwanadamu. Najaribu kupoteza muda wangu kukaa hivi tu, nipoteze mawazo yangu.
Sasa kuna jambo moja nataka nikushauri. Kumkabidhi Yesu maisha, awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Tukisoma katika Mathayo 11 mstari wa 28, anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana yake nini? Unapokuwa umemkabidhi Yesu maisha yako, yeye anashughulika na kila linalokusumbua, anashughulika na kila linalokutatiza. Umenielewa ndugu yangu? Maana haya yote yanayokutatiza yeye atashughulika nayo, hayatakuwepo tena katika maisha yako. Lakini kikubwa wewe uamue kumkabidhi Yesu maisha. Lakini pia tukisoma katika Yeremia 3:33 anasema kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Maana yake nini? Kuna mambo ambayo sisi binafsi hatuwezi kuyajua. Kuna mambo binafsi ambayo sisi hatuyaelewa, lakini huyu Yesu anatusaidia kuyajua, anatusaidia kupambana nayo, anatuwezesha kuyatatua. Hivyo ningekushauri umpokee Yesu maisha. Na Kwa jinsi ulivyonieleza, inaonekana haya masuala ni masuala ya kichawi yanayosumbua familia yenu. Sasa masuala ya kichawi kwa Yesu hayawezi yakamshinda, maana atayashughulikia. Familia yenu itakuwa na amani.
Lakini mzee, hakuna njia nyingine ambayo tunafanya kuliko Yesu, kwa sababu mimi naamini Yesu anachelewa. Tupitie kwa njia nyingine ili kama litashindikana nirudi kwa Yesu.
Unapokuwa umeamua kumpokea Yesu, yeye anapambana na kila linalokutatiza. Kumbuka kwamba yeye alikuja kutoka mbinguni kwa ajili ya kuja kutuokoa, kwa ajili ya kuja kutusaidia, kwa ajili ya kuja kupambana na vile ambavyo vinatusumbua. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo na maombi yake hayachelewi wala hayawahi, ila anajibu kila ombi kwa wakati wake ambao yeye Mungu anakuwa ameupanga. Kwa tunaweza tukaomba akajibu muda huo huo au akakaa muda fulani, yani kulingana na ratiba yake yeye Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba siku moja ni sawa na miaka 1000 mbele za Mungu, na miaka 1000 ni sawa na siku moja mbele za Mungu. Umeelewa ndugu yangu?
Mimi nimekuelewa, lakini
Ndio.
sipo mimi mwenyewe na dada yangu na kaka yangu ambaye yuko chuo, na ndio maana niko hapa na nilifikiria jinsi ya kwenda kule na kumueleza tatizo hili, na ulivyoviongea vimenigusa, na makusudio yangu ni vyema zaidi niende kule nikamwambie kaka juu ya matatizo haya, nirudi hapa nyumbani afu tuyajenge kama kumpokea Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulianze swala hili, tulianzie hapo, kwa sababu tukiwa katika hali ambayo ya kukusanyika na hali ya kifamilia, naamini kwa maneno ulioniambia naweza kabisa naye akaisha.
Sawa ndugu yangu, lakini swala la kumpokea Yesu ni swala lako binafsi. Umeelewa? Na unaweza ukafanyika wewe kuwa msaada kwa ajili ya kuiokoa familia. Labda nichukue mfano mwingine kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu, kwamba alikuja yeye akaokoa ulimwengu mzima. Na mfano mwingine Musa, alitumika Musa kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa mtu mmoja unaweza ukafanyika msaada kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya familia. Na inaonekana familia yenu ni masuala ya kichawi ambayo yanawasumbua. Na masuala ya uchawi hayamshindi Mungu, hayamshindi Yesu. Umenielewa ndugu yangu? Kwa utakapoamua kumpokea Yesu, haya yote anapambana nayo.
Sawa. Sawa, nimekuelewa. Mimi nitamfuata kaka, nitamueleza hicho ambacho ulichokuja kuniambia leo, kwa sababu ni maneno tukufu na maneno matakatifu ambayo sikuamini na sikuwahi waza kama nitapata maneno kama haya.
Sasa ngoja nikufanyie maombi, halafu ili unapokwenda huko uwe salama. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, nikimkinga na kila mipango na hila zote za mwovu ibilisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti zikapate kushindwa. Ninamfunika kwa damu yako takatifu, kila kitakachoinuka juu yake kikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamfunika na damu yako takatifu popote atakapokanyaga, e Yesu, ibilisi akapate kushindwa kupambana naye katika jina la Yesu. Damu yako na iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Asante.
Amen ndugu yangu.
Nashukuru.
Barikiwa na Bwana Yesu.
Nawe pia ubarikiwe.
Damu ya Yesu ikufunike.
Asante.
Haya, asante asante.
Ila nakukaribisha.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo kwetu.
Asante, nashukuru. Haya.
Asante.
Odi. Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Namtaka Lamso.
Chiomba. Sijui nikusaidie nini.
Lamso yupo?
Lamso yupo. Ulikuwa unamhitaji?
Mwambie Lamso mama yake. Unielewe? Na kuomba mwambie Lamso mimi mama yake. Mbavu.
Kaa kwenye majumba ya watoto wa watu, afu nakaa unachungulia chungulia hivi. Lamso. Njoo. Mi siwezi nikakuita mwanangu ukaja ukaniwekea watu wengine wakanielewa sijui vipi. Ni Lamso mwanangu. Miezi 9 huko ndani ya tumbo langu.
Ni mwanao?
Eh.
Wewe mama vipi? Mimi mwanao?
Hebu njoo ukae hapa. Njoo ukae hapa, labda umekosea, labda vipi?
Kwa mama nahisi utakuwa labda umechanganyikiwa, umekosea nyumba kwa sababu mimi na mama yangu, mama yangu sio wewe. Tangu lini ka mwanao mimi?
Hey, Mungu.
Mimi naona atakuwa amekosea nyumba labda. Ungejaribu kupita pita mitaani huko kaulizia vizuri.
Tena wewe usinichafue akili.
Sikia nikwambie. Mama, please nakuomba. Mimi nahisi utakuwa umekosea njia. Toka tu.
Eh.
Yeah.
Nitoke hapo getini. Njoo nifungulie.
Mama, geti lipo wazi lile. Kwani mwanzo
Njoo! Sitaki kukusemesha wala kufanya nini. Namtaka huyo.
Wewe unatakia mimi nini sasa? Geti ile pale, toka nje. Kuna kitu gani wewe unatakia mimi nini?
Ah! Eh, mwanangu.
Mimi sio mwanao mama, unataka nini kwangu?
Mwanangu.
Eh?
Wewe bwana nenda nenda.
Wamama wengine vichaa, machizi. Mama, huyu mama vipi?
Sasa nenda katafuta nyumba ya kuingia huko.
Ndio, karibu sana.
Ah, asante.
Habari za nyumbani?
Nyumbani salama.
Mama anaendeleaje?
Mama mzima, ila kwa sasa amesafiri. Ameondoka kidogo, si unajua tena wazee wetu. Hayupo, amesafiri.
Ah, okay, sawa sawa. Sawa.
Vipi kwako wewe?
Ah, kwa kweli namshukuru Mungu anaendelea kunipigania na kunivusha na familia yangu pia. Kwa sababu nimekuwa nikipita katika changamoto mbalimbali za kimaisha na za kihuduma, lakini Mungu amekuwa anaendelea kunivusha hatua moja mpaka nyingine.
Kweli.
Kweli namshukuru Mungu kwa hilo.
Kweli, maana ni muda sana yes ya onana, manake tangu maradhi ya mama kuwa anamsumbua sumbua yale. Na sasa hivi yuko safi kabisa. Yaani hakuna tena maradhi yale yamsumbui kabisa, yaani yuko safi kweli. Ulifanya kazi kubwa.
Okay. Basi sifa na heshima tumrudishie Mungu yeye aliyejibu.
Kikweli umefanya kazi kubwa.
Kwa sababu tunaweza tukaomba yeye asijibu. Lakini kama Mungu amejibu na akamponya mama yetu, hatuna budi kumrudishia yeye sifa, heshima na utukufu, maana peke yake ndo anayestahili.
Sawa kabisa.
Kumbuka kwamba yeye anajibu kwa wakati wake. Umenielewa ndugu yangu? Yeye anajibu kwa wakati wake. Tunaweza tukaomba akaamua kujibu baadaye.
Au tukaomba akajibu sasa hivi, lakini kama kwa mama amejibu kweli, mimi mwenyewe nimefurahi juu ya hilo.
Ila nao amekuwa muda sana umetutupa mchungaji. Maana ulifikia sasa hata kuja kusalimia naye ukaa tena sijui ndio mambo tena ya hapa na hapa na pale. Kama umetoweka kabisa.
Ndugu yangu, niseme ni swala zima la huduma. Kwa sababu imekuwa unatoka hapo unakwenda kwenye huduma, wakati mwingine unaunganisha huko huko juu kwa juu, huduma nyingine unahamia kwenye huduma nyingine, kwa kiasi kwamba inafika mahali unakosa muda. Ukirudi nyumbani familia inakuhitaji, watoto, mke, unakuta unakaa na familia. Alafu wakati huo huo ujiandae tena kwa ajili ya huduma nyingine. Unakuta unakosa muda wa kuweza kutembea hapa na pale. Ndio.
Basi sawa mtumishi, mimi acha nikuache kidogo kwanza hapa niende, alafu Mungu akipenda tutaonana tena.
Haya ndugu, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kuja kunisalimu, lakini pia nashukuru kwa taarifa za mama kwamba anaendelea vizuri. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji aliyofanya kwa mama yetu.
Sawa, Sawa, ina tabu. Sasa mimi ngoja niende mchungaji.
Haya.
Nitakuja kutembelea.